Zangu, tumekuja siku hii ya leo, lakini ni lazima tuambizane, kwa sababu kila tunapoenda ni lazima jambo hili tuliseme. Na mimi kwa sababu ni mjumbe wa mkutano mkuu taifa, lakini ni mjumbe wa kamati ya utekelezaji UWT mkoa kupitia kundi la wanawake. Ndugu zangu, mkutano huu wa leo tunataka tuyaseme ya kwetu tunayoyasema, lakini naomba mtege masikio. Ndugu zangu, kuna ukatili wa kijinsia ambao umetapakaa mkoa huu wa Tanga. Hatimaye kwenye mashule yetu kuna watoto wa kike wanasoma, lakini kuna watoto wa kiume wanasoma. Lakini ndugu zangu, nasema shakumu si matusi, mtaniwia radhi kwa haya nitakayoyatamka, kwa sababu sisi leo kupitia kikao hiki ni lazima tukawe tukayasambaze haya tutakayoyasema. Ndugu zangu, watoto wetu wa kike wameharibika. Hivi tukiimba yena yena, lakini tuna mtihani mkubwa mkoa wa Tanga. Watoto wetu wa kike wenyewe kwa wenyewe wanasagana. Allahu akbar! Fikirieni wenyewe tunajenga kizazi gani? Lakini vile vile tukirudi upande wa pili, watoto wetu wa kiume wenyewe kwa wenyewe wanalawitiana. Kwa hiyo msione hivi tuipo idadi tuliopewa na wenyewe waliofanya majumuisho wakatuambia, nendeni mkalisemee hili bila uoga, bila kuona aibu. Watoto wetu mkoa wa Tanga, watoto 1000 wameharibika, watoto wa kiume na watoto wa kike. Kwa hiyo ndugu zangu, kupitia mkutano huu wa hadhara, mwenye sikio amesikia, mwenye mtoto aende akakae chini aseme naye, lakini mwenye mjukuu akakae chini aseme naye. Wake kwa waume, watoto wanadhalilishana wenyewe kwa wenyewe. Na kama kupitia mkutano huu walimu wapo, mkawe wadau wazuri kwa ajili ya kuwaelimisha watoto hawa. Kizazi tulicho nacho sasa hivi ni kizazi cha hatari, na mwisho wake siku tunakokwenda sijui tutajenga kizazi cha wapi, hali ya kuwa tusipolisemea hili. Kwa hiyo nawaombeni ndugu zangu, chonde chonde, kupitia kikao hiki, naombeni mkawe wadau wazuri wa kuwaelimisha watoto wetu. CCM oye! Tunaye.